Heri ya wale walioamini kuwa Mungu yupo kuliko wale walioamini kuwa Mungu hayupo kisha baadaye kukutana naye. Huko Marekani Kusini, asilimia kubwa ya watu wanaoishi wanatoka katika dhehebu la Wakatoliki ama kwa wazungu husema Roman Catholic. Hapo tunaitazama nchi ya Brazil ambapo asilimia 73.6 ya watu wanaangukia katika dhehebu la Wakatoliki. Ukiachana na dini, basi jambo jema linalokutanisha waumini na ambao sio waumini bila shaka ni mchezo wa soka ama kandanda kama pendavyo kuita wajuzi wa lugha ya Kiswahili. Yapo majiji makubwa yaliyojizolea sifa kede kede katika kukuza na kudumisha tamaduni za kuupenda mchezo wa soka kutoka chini mpaka katika hatua za juu ya maisha ya mwanasoka kwa ujumla. Miongoni mwa majiji hayo ni Sao Paulo, lingine Rio de Janeiro, Salvador na mengine mengi inayopatikana katika nchi hiyo ya utalii. Kalamu yangu inanituma kusadiki maneno ya wahenga yasemayo mkataa kwao mtumwa, nami bila kupingana nao moja kwa moja tunafunga safari mpaka katika jiji la Rio de Janeiro. Katika jiji hilo maarufu duniani na Brazil, ndani yake kuna manispaa inayofahamika kama Sao Goncalo, ambapo leo tutaenda kupatazama. Sao Goncalo ni manispaa iliyopo Rio de Janeiro, Brazil, katika mkoa wa kusini mashariki, inayopatikana katika mkoa wa Metropolitan wa Rio de Janeiro, ikiwa na mipaka ya ardhi na manispaa za Niterói, Maricá na Itaboraí, na kikomo cha baharini na Guanabara Bay na mji mkuu Rio de Janeiro. Manispaa hii inasifika kwa kuwa na ubora wa kulisha vizazi vingi vilivyofanya vyema katika mapinduzi ya soka duniani. Wapo walionekana wakiwa na vilabu vikubwa barani Ulaya, wapo waliobaki nchini na kuzitumikia timu zao za ndani na wakaenda kufanya vizuri katika ukanda wa timu ya taifa inayoheshimika zaidi katika historia ya soka duniani. Ukitaja soka, basi bila kusita utapewa ramani na kuambiwa neno soka linatokana na nchi ya Brazil. Ukiuliza kwa nini, utapewa majibu mengi yaliyonakshiwa na kila aina ya ufundi mujarab ulioakisiwa na vipaji vingi vya vijana wachezao katika mitaa mbalimbali mikubwa, viwanja pia vyenye raha na uoto wa asili wa kila aina ndani yake. Kati ya hawa wachache, leo hii nimekuandalia safari ya kupanda na kushuka ya kijana mmoja hivi ambaye majuzi hapa katoka kupatiwa tuzo mwanasoka bora duniani kwa upande wa tuzo za FIFA. Naam, tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2000 alizaliwa shujaa Vinicius Jose Paixão de Oliveira Jr, ama kwa kifupi watu hupenda kumuita Vini JR. Vini alizaliwa katika jiji la Rio de Janeiro ndani ya manispaa ya Sao Goncalo, ambalo huko ndipo aliyopata mapenzi halisi ya mchezo wa soka mpaka leo hii inafanya makubwa nje ya mipaka ya Brazil. Maisha yake ya soka yalianzia mwaka 2006 wakati baba yake alipompeleka kwenye ofisi za tawi za Flamengo katika kitongoji cha Mutua huko Sao Goncalo alikokuwa akiishi. Hati yake ya klabu ilimtaja kama beki wa kushoto. Akitokea katika familia masikini ya Kikatoliki, Vinicius alienda kuishi Abolica na mjomba wake Ulisses ili kufikisha umbali hadi Ninho do Urubu. Alianza kupokea usaidizi wa kifedha kutoka kwa Flamengo pamoja na usaidizi kutoka kwa wajasiriamali. Kati ya mwaka 2007 na 2010, Vinicius alihudhuria madarasa ya futsal katika shule ya Flamengo huko Sao Goncalo, klabu maarufu iliyopo katikati mwa Niterói. Flamengo walibaini uwezo wake na akaamua anataka kucheza mpira na sio futsal. Mnamo Agasti mwaka 2010, Vinicius alipata majaribio ya kuchezea timu ya vijana ya Flamengo na alikubali mwaliko wa kuchezea timu yao ya kandanda kabla mnamo 2009. Vinicius alipokuwa na umri wa miaka 9 alichukua kesi ya futsal kwa Flamengo. Aliombwa arudi mwaka uliofuata. Vinicius alicheza Flamengo kwa mara ya kwanza tarehe 13 Mei 2017 kama mbadala wa dakika 82 katika sare ya 1-1 ya Serie A ya Brazil dhidi ya Atletico Mineiro. Siku mbili baadaye aliongeza mkataba wake wa klabu kutoka 2019 hadi 2022 na ongezeko kubwa la mshahara na ongezeko la kifungu cha ununuzi euro milioni 30 hadi euro milioni 45. Urekebishaji huu wa kandarasi uliripotiwa kuwa sehemu ya mchakato wa uhamisho wa Vinicius kwenda Real Madrid. Makubaliano yalifikiwa kati ya vilabu viwili vya Gavea wiki hiyo na wajibu wa kumuuza mchezaji huyo mchanga mnamo Julai 2018. Tarehe 10 Agosti 2017, Vinicius alifunga bao la kwanza la kitaaluma katika maisha yake ya soka katika mechi ya mzunguko wa pili wa Copa Sudamericana dhidi ya Palestino katika ushindi wa 5-0 kwa Flamengo. Alifunga bao moja mujarab sekunde 30 baada ya kutolewa nje dakika ya 72. Tarehe 19 Agosti alifunga mabao yake ya kwanza ya Serie A ya Brazil kwa Flamengo katika ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Atletico Goianiense. Tarehe 23 Mei 2017, klabu ya La Liga Real Madrid ilitia saini kandarasi ya kumnunua Vinicius iliyoanza baada ya siku yake ya kuzaliwa tarehe 12 Julai 2018. Kama umri wa miaka 18 ndio umri chini kabisa wa uhamisho wa kimataifa. Alifanyiwa uhamisho kwa ada iliyoripotiwa ya euro milioni 46, ambayo wakati huo ilikuwa mauzo ya pili ghali zaidi ya mchezaji katika historia ya soka Brazil, nyuma ya Neymar pekee. Kiasi kikubwa zaidi kilichopokelewa na klabu ya Brazil kwa uhamisho na kiasi cha juu zaidi kuwahi kulipwa na klabu kwa mwanasoka aliye chini ya umri wa miaka 19 hapo awali. Aliratibiwa kurejea Brazil kwa mkopo Julai 2018. Tarehe 20 Julai 2018 aliwasilishwa rasmi kama mchezaji wa Real Madrid. Alipewa jezi nambari 28. Alianza kwa mara ya kwanza tarehe 29 Septemba akiingia kama mchezaji wa akiba katika dakika 87 katika sare tasa dhidi ya Atletico Madrid. Vinicius alianza safari yake ya kwanza tarehe 31 Oktoba katika ushindi wa 4-0 wa Copa del Rey ugenini dhidi ya Melilla, akichangia kwa pasi za magoli Marco Asensio na Alvaro Odriozola katika kile Marca ilitambua kama mchezaji bora wa mechi. Alifunga bao lake la kwanza tarehe 3 Novemba dakika 10 baada ya kuingia kama mchezaji wa akiba katika ushindi wa 2-0 dhidi ya Real Valladolid. Alifunga mabao manne kati ya mechi yake ya kwanza mnamo 29 Septemba na 7 Februari 2019. Mnamo tarehe 11 Disemba 2019 alifunga bao lake la kwanza la UEFA Champions League katika ushindi wa 3-1 ugenini dhidi ya Club Brugge katika msimu wa 2019-20. Mnamo tarehe mosi Machi 2020 alifunga bao la kwanza kabisa katika ushindi wa 2-0 kwa Real Madrid El Clasico dhidi ya Barcelona. Alicheza mechi 29 msimu wa ligi huku akifunga mabao matatu Real Madrid aliposhinda ubingwa wa La Liga msimu 2019-20. Tarehe 6 Aprili 2021 Vinicius alifunga mabao mawili katika ushindi wa 3-1 dhidi ya Liverpool katika mkondo wa kwanza wa robo fainali UEFA Champions League 2020 hadi 2021. Real Madrid wangetenga nusu fainali ambapo walipoteza mbele mabingwa Chelsea. Vinicius alianza msimu wa 2021-2022 kwa kufunga bao la 4 la Real Madrid katika ushindi wa 4-1 ugenini dhidi ya Alaves siku ya ufunguzi wa kampeni ya La Liga. Mnamo tarehe 22 Agasti alifunga mabao mawili katika sare ya 3-3 dhidi ya Levante akitokea bench, ambapo ilimletea nafasi katika kikosi cha kwanza mbele ya Eden Hazard. Tarehe 30 Oktoba alifunga mabao mawili Real Madrid iliposhinda 2-1 huko Elche na kuwa kileleni mwa jedwali la La Liga. Mabao hayo yalikuwa yake ya 6 na 7 ya msimu wa ligi na jumla yake la 8 na 9 na kupita jumla mabao yake 6 katika mashindano yote katika msimu wa 2020-2021. Katika mechi ya 14 pekee tarehe 12 Mei 2022 alifunga hat-trick yake ya kwanza kwa Real Madrid katika ushindi wa 6-0 dhidi ya Levante. Mnamo tarehe 28 Mei alifunga bao pekee katika ushindi wa 1-0 dhidi ya Liverpool katika fainali ya ligi ya mabingwa na kuivua Madrid rekodi yao ya taji la 14 la UEFA Champions League. Vinicius alimaliza msimu wa 2021-2022 kama mfungaji bora kabisa wa pili wa Real Madrid akiwa na mabao 22 katika mashindano yote, nyuma mshirika wake mshambuliaji Karim Benzema. Kwa uchezaji wake, Vinicius alitajwa kama mchezaji chipukizi wa ligi ya mabingwa msimu huu na kujumuishwa katika timu ya UEFA Champions League ya msimu 2021 hadi 2022. Tarehe 11 Februari, Real Madrid ilishinda Al Hilal 5-3 katika fainali ya kombe la dunia la vilabu la FIFA la 2022, huku Vinicius akifunga mabao mawili na kudai tuzo ya mchezaji bora wa mashindano na taji lake la pili la kombe la dunia la klabu. Tarehe 21 Februari 2023, Vinicius alifunga mabao mawili ya kipindi cha kwanza na kuimarisha ushindi wa Real Madrid wa 5-2 katika uwanja wa Anfield dhidi ya Liverpool katika mkondo wa kwanza wa hatua ya mtoano ya hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa. Mnamo tarehe 9 Mei 2023, Vinicius alitoa mchango mkubwa kwa utendaji wa Real Madrid katika mkondo wa kwanza wa nusu fainali dhidi ya Manchester City, akifunga bao la ajabu kabisa la muda mrefu katika dakika 36. Pamoja na wachezaji wenzake Rodrigo na Karim Benzema, alitengeneza nafasi nyingi akionyesha umahiri wa Real Madrid katika shambulizi la kaunta dhidi ya umiliki mkuu wa Manchester City. Mechi iliisha kwa sare 1-1. Hata hivyo, katika mkondo wa pili wa nusu fainali, Real Madrid walipokea kichapo kikali cha mabao 4-0 dhidi ya City na hivyo kuhitimisha kampeni yao ya kuwania taji la ligi ya mabingwa. Vini alichaguliwa katika timu ya UEFA Champions League ya 2022-2023 katika mashindano hayo. Baada ya kuondoka kwa Hazard, Real Madrid ilithibitisha kwamba Vinicius, ambapo hapo awali alikuwa amevaa jezi nambari 20, angekuwa akivalia jezi namba 7 ya klabu hiyo ambayo mara moja ilivaliwa na Cristiano Ronaldo na Raul kuanzia msimu 2023 hadi 2024 na kuendelea. Real Madrid ilitangaza tarehe 31 Oktoba 2023 kwamba alikuwa ameongeza mkataba wa Vinicius.
Hadi tarehe 30 Juni 2027. Tarehe 14 Januari 2024 alifunga hat-trick katika ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Barcelona kwenye fainali ya Supercopa de Espana. Katika mwezi mzima wa Machi, Vinicius alifunga mabao mengi, akifunga mabao 6 katika mechi 4 za mashindano yote, ikiwa ni pamoja na mabao mawili dhidi ya Valencia kwenye uwanja wa Mestalla na bao la ushindi dhidi ya RB Leipzig katika hatua ya 16 bora ya ligi mabingwa na kusaidia Real Madrid kufuzu kwa robo fainali. Tarehe 21 Aprili alifunga bao lingine dhidi ya Barcelona katika ushindi wa 3-2 wa Real Madrid nyumbani na kuisaidia Los Blancos kunyakua taji la ligi. Tarehe 30 Aprili alifunga mabao mawili katika sare ya 2-2 ugenini dhidi ya Bayern Munich katika mechi ya mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya ligi mabingwa. Kwa hivyo aliweza kufunga katika raundi hiyo kwa msimu wa tatu mfululizo, pamoja na kufikisha angalau mabao 20 katika mashindano yote hayo kwa msimu wa tatu mfululizo. Kisha akafuatia matokeo haya kwa mchezaji mwingine bora wa mechi dhidi ya Bayern katika mkondo wa pili na kuisaidia Real Madrid kushinda bao 2-1 na kutinga fainali. Tarehe 1 Juni, Vinicius alifunga katika ushindi wa 2-0 wa Real Madrid dhidi ya Borussia Dortmund katika fainali ya UEFA Champions League 2024 na kushinda kombe lake la pili katika shindano hili akiwa na umri wa miaka 23 na siku 325. Akawa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga katika fainali mbili za ligi ya mabingwa, akiipiku rekodi ya Lionel Messi kwa siku 13. Siku mbili baadaye, Vinicius alitawazwa mchezaji bora wa ligi ya mabingwa UEFA akisajili mabao 6 na asisti 5 katika kampeni ya Madrid ya kushinda taji. Tarehe 22 sasa Oktoba 2024, Vinicius alifunga hat-trick yake ya kwanza ya bara katika ushindi wa 5-2 dhidi ya Borussia Dortmund. Alimaliza wa pili katika tuzo ya Ballon d'Or ya 2024 nyuma ya Rodri. Tarehe 17 Disemba, Vinicius alitajwa kuwa mchezaji bora wa FIFA wa wanaume kwa 2024. Siku iliyofuata alisaidia bao la kwanza la Kylian Mbappe na kufunga penati katika ushindi wa 3-0 wa fainali dhidi ya Portugal, huku Madrid ikitawazwa mabingwa wa kwanza wa kombe la mabara la FIFA. Kwa uchezaji huu, Vinicius alipokea tuzo ya mchezaji bora wa mashindano na mpira wa dhahabu. Nje ya soka, Vinicius ni mwanaharakati kwa upande wa kupingana na ubaguzi wa watu weusi unaoendelea kufanyika duniani kote, haswa kwa wachezaji wenye rangi nyeusi. Hapa matukio machache ya pekee. Mwaka 2023 Vinicius alikabiliwa na kashfa za ubaguzi wa rangi na nyimbo kutoka kwa mashabiki wa soka nchini Hispania, ikiwa ni pamoja na sanamu yake akitundikwa kwenye daraja huko Madrid. Mnamo tarehe 23 Mei 2023, wanaume wanne walikamatwa na polisi wa Hispania kuhusiana na sanamu hiyo. Kwa kujibu, Vinicius alilaani La Liga kwa kile alichoona kama kuhalalisha ubaguzi wa rangi na akatetea hatua kali zaidi na adhabu ili kukabiliana na tabia ya ubaguzi wa rangi. Tarehe 22 Mei 2023, Real Madrid ilitoa taarifa rasmi ikilaani vikali unyanyasaji wa kibaguzi dhidi ya Vinicius, akiliona kama shambulio la moja kwa moja kwa mtindo wa kuishi pamoja wa kidemokrasia wa Hispania. Klabu iliripoti tukio hilo kama uhalifu wa chuki kwa ofisi ya mwanasheria mkuu, ikihifadhi haki yake ya kutenda kama mwendesha mashtaka wa kibinafsi katika kesi yoyote iliyofuata. Mnamo tarehe 15 Juni 2023, Vinicius alichaguliwa na rais wa FIFA Gianni Infantino kuongoza kamati maalum ya FIFA ya kupambana na ubaguzi wa rangi iliyojumuisha wachezaji. Ndani ya timu yake ya taifa, Vini amecheza michezo 37 mpaka sasa akiwa amefunga magoli 5 pekee, akifunga magoli 62 akiwa na Real Madrid pamoja na timu yake ya taifa. Kwa hakika kila safari ina milima na mabonde, na huyo ndio Vinicius mkali kabisa wa soka.